Mchezo unaendelea Young Africans dhidi ya AL AHLY huko Alexandria nchini Misri. Mpaka wakati huu Yanga wako nyuma kwa magoli 2-0 dhidi ya AL AHLY. Kipindi cha kwanza waliruhusu goli moja, lakini pia kipindi cha pili wameruhusu goli lingine la pili, na mchezo unaendelea. Dakika ya 48 Yanga waliruhusu goli ambalo liliwapa uongozi AL AHLY, goli ambalo limefungwa na Trezeguet. Lakini pia dakika ya 75 Trezeguet kaingia tena kambani kawatungua Yanga, na mpaka wakati huu dakika ya 80 Yanga wako nyuma kwa magoli 2-0. Matumaini ya kupata angalau alama moja hapa imekuwa ni ngumu kweli kweli. AL AHLY wanacheza kikubwa licha kuwa Yanga wamejitahidi kumiliki mpira na wanatafuta nafasi za kufunga, lakini bado hali ni ngumu kwao. AL AHLY wana nafasi kubwa ya kuongeza goli lingine na zaidi ili waendelee kujipatia uongozi mnono, lakini kwa Yanga sioni matumaini ya kupata goli, japokuwa kuna mapambano yanaendelea, lakini bado hali yao ni ngumu kweli kweli. Naam, game inaendelea mpaka wakati huu AL AHLY ikiwa inaongoza kwa jumla magoli 2-0. Endelea kufuatilia channel yako pendwa MAM Media ili kupata update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.